Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Bana, issue ambayo ina trendi sana sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram na sehemu nyinginezo ni kuhusu ujio wa Koffi Olomide. Bana, huu ujio umekuwa ukisambaa sana kwa mitandao ya kijamii. Inasemekana kwamba Koffi Olomide kaja kufanya ngoma nyingine na Diamond Platnumz. Before hizi taarifa kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz aliposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliposti picha akawa kama anaangalia time hivi, lakini watu wengi hawakugundua kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha kwenye ile picha. Lakini issue ambayo inazidi kutrend sana kwa mitandao ya kijamii kwa sasa hivi kuhusu ujio wa Koffi Olomide. Bana, inavyosemekana kwamba Diamond Platnumz anaandaa album hivi ambayo anaweza akaidrop soon tu, lakini ujio wa Olomide imekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Watu wamekuwa wakiposti Olomide, wamekuwa wakiposti sijui nini, kuna wengine wakicomment kwamba kuna ngoma nyingine inapikwa. Ukweli ni kwamba Olomide tayari yuko Tanzania na Diamond Platnumz leo hii amempokea pale airport, na watu wengi sana wamekuwa wakiposti kwamba anaweza Diamond Platnumz akatoa ngoma nyingine tena na Olomide. Koffi Olomide ni msanii mkubwa sana hapa Afrika, anajulikana, amefanya kazi kubwa sana na zimeenda viral sana, na mziki wake umekuwa ukipigwa sana hapa Afrika na watu wengi sana wanamjua jinsi gani alivyokuwa na uwezo mkubwa. Huu ni legendary bwana kwenye sana swala lote la mziki. Yeye ni mtu ambaye amefanya vitu vikubwa sana. Leo hii Diamond Platnumz ameweza kumpokea pale airport. Kitu ambacho kinawashangaza wengi, kitu gani hasa Diamond Platnumz anaenda kufanya na Olomide, mziki gani ambao anauandaa? Na ajulikane kwamba Diamond Platnumz msanii ambaye akishirikishwa au akishirikishwa yeye ni msanii ambaye huwa anafanya vizuri sana Diamond Platnumz. Leo hii tena Koffi Olomide ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, amemposti akiwa na Diamond yale mapokezi pale airport. Na sasa hivi Diamond tena kwenye Insta story yake ameweza kuposti akiwa na Koffi Olomide, wamekaa tu sehemu fulani hivi, wamechill, wametulia, wanabadilishana mawazo. Lakini inasemekana kwamba kuna ngoma moja ambayo inaandaliwa kali sana kati ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide. Issue hii imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanajiuliza kitu gani hasa ambacho Diamond Platnumz anataka kukifanya na huyo msanii. Je, hiyo ngoma ikitoka itakuwaje? Maana Diamond Platnumz anajulikana kwamba sio mtu wa kawaida kwenye kolabo, yani akipiga kolabo, yani anakukolabo balaa. Diamond ni mtu ambaye anafanya vizuri sana hususan game la muziki. Ukiangalia wasanii ambao wamepeleka muziki viral sana hapa Tanzania, Diamond Platnumz amezidi kutangaza sanaa ya Tanzania vyema sana nchi za nje na kukitumia vizuri Kiswahili. Tumeona kolabo nyingi za Diamond Platnumz, amekuwa msanii ambaye anakitumia sana Kiswahili katika mashairi yake. Kwa hiyo hii ni moja kati ambacho Tanzania kinatukip sana kwa huyu msanii Diamond Platnumz kutangaza pia utalii wetu, kutangaza Kiswahili chetu. Sasa hivi watu wengi sana wanazungumza Kiswahili kupitia Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni mtu ambaye amefanya vizuri sana kwenye game la muziki. Bana, Koffi Olomide tayari yupo Tanzania na tayari Chibu Dangote aka Chibu D Simba kampokea pale airport. Kitu gani ambacho kinafuata? Unaweza ukaweka comment hapo chini na mimi nitaipitia kwa wakati. Na mimi najulikana kwa jina moja tu la Ndoleli TZ. Bana, endelea kukaa hapa hapa ndani ya Top Level TZ. Tutakusogezea vitu gani ambavyo vinaendelea hapa ndani ya Tanzania. Bana, nikuache na Koffi Olomide bwana. Mapokezi yake hapa Tanzania so ya nchi hii, maana Diamond Platnumz mwenyewe ameenda kumpokea pale airport. Bana, nini maoni yako? Unaweza uka drop comment yako hapo chini ndani ya Top Level TZ na sisi tutaipitia kwa wakati. Bana, bye bye, enjoy your time, enjoy your day. Thank you.
Boy Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.